Sasa hapa ngoja tuingie niwaonyeshe aina nyingine ya batani katika hivi vyoo vyetu vya kukaa. Sawa, kuna batani nyingine ambazo ni za ukutani. Samahani kidogo, kuna mwangwi, na maanisha sauti inajirudia. Pia vile vile kuna hali fulani ya giza. Kwa hiyo kifaa ninachotumia kurekodia ndio ninachotumia kwenye swala la kumulikia. Kwa hiyo hapo hiki unachokiona, hizi ni batani nyingine kwa ajili ya choo. Kama kawaida huwa kuna kubwa hii hapa, pia kuna ndogo hii hapa. Nadhani nimeshafundisha matumizi ya kubwa na kazi gani hii na ndogo inatumikaje. Kwa kumbukumbu tu. Sasa hapo ningekuwa maji tumeshaunganisha, basi ingekuwa rahisi. Sasa bado mfumo wa maji bado hatujaunganisha maji yaje kuweze kuingia huku. Ila kitu ambacho kilichopo ninachotaka kuelezea ni kwamba kukukumbushia, nimeshafundisha. Batani kubwa hii inatumika zaidi wakati umejisaidia haja kubwa, ambayo yenyewe ukibonyeza yenyewe hutoa msukumo wa maji mengi ambao inaweza kufika mpaka kiwango cha lita 6. Na hii ni kwa ajili ya maji ya kusafishia haja ndogo, ambayo yenyewe ukibonyeza hii inatoa maji ya wastani wa lita 3. Kwa hii inasaidia kubana matumizi ukielewa. Kwa unapoenda chooni, unapokuwa unatumia hizi button, hakikisha unatumia button kutokana na mahitaji yako ya maji kwa wakati huo. Pia vile vile hichi ninachokuelekeza ni aina tu nyingine, lakini vyoo ni vile vile, matumizi ni yale yale. Ukifika hapa utaweza kufungua choo chako na ukaweza kujisaidia, na kama unavyoona ukishajisaidia, ukishamaliza, basi kama kawaida kama ukisaidia haja kubwa utagusa batani kubwa, itabonyeza maji mengi yatatokea. Kama ni haja ndogo, basi utabonyeza batani ndogo, basi maji kiasi cha wastani wa lita 3 yatatokea, na itasaidia sana kuseva matumizi yako ya maji. Vitu vingine nadhani mnavyoviona nimeshawaelezea kwenye video tofauti tofauti. Hivi vyote najua mnavielewa, nimeshawaelezea. Nilichokuwa nakuja kuwaletea lingine ilikuwa ni hili peke yake la suala la hii button, ilikuwa ni kuelekeza tu hizi button ambazo sasa hizi zenyewe zipo ukutani. Zipo zile special ambazo zinakuwa moja kwa moja, na maana kama hili ndio sink la choo, basi yenyewe huwa hapa juu unaweza kubonyeza. Basi hii ni tofauti kidogo na hizo nyingine ulizozizoea, lakini yote matumizi yake ni yale yale. Kwa hiyo usiogope, siku ukienda katika hoteli kwa ndugu zako, unaenda kuwatembelea hospitalini na sehemu yoyote, ukaingia ndani ya choo ukakuta kwa umemaliza kusaidia, alafu mwisho wa siku uelewe nini cha kufanya, usiwaze. Hizi zipo kwa ajili ya kufanya usafi. Ukishabonyeza tu safi kabisa, kila kitu fresh kabisa. Kwa hiyo nadhani nimesanua jambo jingine ambalo ulikuwa hujui. Kama kawaida yangu kwa mjenzi wa nyumba, ninaendelea kukuletea masomo bila kujali ukubwa na umuhimu wa somo, kwa sababu kile kitu unachoona wewe ni kidogo, kuna mwenzio anaona ni kitu kikubwa na cha muhimu, na ndio maana kila kitu nakuja kufundisha hapa. Asante kwa kunisikiliza na karibu tena kwa elimu zaidi. Pia naomba uweze kusubscribe, like, comment na kushare video hii ili wengi waweze kujifunza zaidi na zaidi. Shukrani.